Na nimefurahi leo bana, nimepata ugeni, nimetembelewa na shemeji yangu Genevieve. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunapiga story, akaniambia katika msichana ambaye alikuwa na uwezo wa kuwa mkubwa ni yule Genevieve, lakini kuna kipindi kama mapenzi yalimkumbatia akasahau kufanya mambo mengi, yani anatamani kufanya lakini mapenzi yanambana.
Okay.
Sasa sijui ilikuwa ni kweli. Ah, kicheko kimeishia, kimetaisha.
Well, ni jambo zuri. Mapenzi kwanza ina run dunia, which is a good thing. Na mimi napenda mapenzi. Napenda mapenzi na nashukuru mapenzi yamenikumbatia, nayapenda.
Au unayapenda? Mm.
Lakini nadhani mimi kwa ninachoamini ni kwamba kila kitu kina wakati wake. Yeah, kila kitu kina wakati wake, kwa sababu kipindi nimemaliza taji nilikuwa naendelea na mambo ya kijamii kama nilivyosema awali, na vile vile mimi nilichoose kuwa low profile kwanza, kujitafuta, kwa sababu unajua wakati nimeshinda taji nilikuwa ni binti mdogo sana.
Mm.
Kwa hiyo sikutaka kukurupuka, kwa sababu opportunities ndio zilikuwa nyingi, lakini vile vile kwenye hizo opportunities kulikuwa kuna changamoto nyingi za, na vile kuwa mdogo, unajua unakuwa naive, kila kitu unaona ni sawa, unamwamini kila mtu.
Mm. Mm.
Lakini ninachoshukuru kwamba wazazi wangu walikuwa na mimi bega kwa bega tangu kipindi kile cha umisi mpaka nimemaliza, mpaka sasa hivi they are very wako wananisupport sana.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani kama nilivyosema kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo nilivyomaliza masuala ya ulimbwende nilitaka kujipa muda, kujitathmini na kuamua, sio kwa kutumia peer pressure au nitaka niamue mimi kama mimi, je, nataka kwenda direction ipi?
Mm.
Na sikutaka kukurupuka kwa sababu naamini kila kitu kina wakati wake.
Okay. Ya, bana Tei, sasa kitu ambacho mimi kime nifanya nikae na Genevieve leo ni hiki hapa. Genevieve tumemuona kwenye vitu vingi kidogo, mambo ya kuigiza na vitu kama hivyo, kama ambavyo amesema ulimbwende.
Yeah.
Lakini tumeona kwenye mitandao ya kijamii kuna kama viposti posti vinaendelea hivi na vitu kama hivyo, EP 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 EP. Ni nini ambacho kinaendelea hapa kwenye huu mwaka mpya ambao tumeingia sasa hivi?
Yes. Kwa hiyo kwa mwaka mpya 2022 nimeamua kuachia EP yangu.
Mhm. EP ile safi.
Yes, EP ambayo itakuwa ina nyimbo 4.
Mm. Nice.
Yes, kwa hiyo usiku wa leo ndo nitakuwa naachia hiyo EP yangu pale EB25 Makonde.
Leo Mbezi Beach.
Yes, Mbezi Makonde. Yeah, nimeandaa vitu vizuri kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninatengeneza mziki mzuri.
Wow.
Yes, natengeneza mziki mzuri, mziki wa kusikiliza, mziki wa kucheza. So niliona nisijibane sana kwa kutoa labda tu single tena.
Mm.
Nilitaka nije na kitu kipya kwa huu mwaka mpya. Kwa hiyo nikaamua nije na EP, nitoe mawe 4 ambayo yatamgusa kila mtu kwa namna yake, kwa sababu ni nyimbo ambazo ziko very diverse na zina mahadhi tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo I hope my supporters na mashabiki zangu wote watasikiliza na watasupport my music na watastream na kudownload na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
EP inabeba jina gani na hayo maudhui unayozungumza wewe ni yapi na yapi humo ndani?
Kwanza kuna nyimbo ambazo sijawahi kufanya, nyimbo za kulalamika, tuseme it's very purely
Valentine fulani hivi.
lakini sasa nyimbo ya Valentine, lakini kwa wale ambao sasa hawatokuwa na wapenda nao wao walioumizwa.
Ah, walioumizwa. Mm.
Yes. Kwa hiyo kuna nyimbo hizo za huzuni, kuna collaboration ambayo nimefanya na Young Lunya kwenye hii EP.
Mm.
Wimbo unaitwa Juu.
Mm.
And then kuna wimbo ambao unabeba album, I mean unabeba EP, unaitwa Moto, ambao ni wa moto kwa kweli, and I can't wait for kila mtu kuusikia na kuona the video ambayo nitai launch nayo leo usiku huu wa leo.
Unabeba EP. Mm. Fire.
Kwa hiyo yeah, again naomba tu support kwa mashabiki zangu na supporters wote wa muziki mzuri.
Mm. Genevieve, umerudi kwenye game na unafanya game fresh kabisa. Thamani yako wewe, mtu akikuita kwenye show ni shilingi ngapi?
Kwa kweli mimi ni mtu wa naweza tukaongea, lakini I'm not the cheapest, I could say that. Lakini ni maongezi kwa sababu Napenda kitu ninachofanya na naamini kwa mtu ambaye atataka kufanya kazi na mimi anatambua thamani yangu na tunaweza tukafanya kazi.
Mtu akiwa na shilingi ngapi asikutafute kwenye show?
Hapana, siwezi kujiwekea hiyo bars. Hapana.
Kwa hiyo mimi hata nikiwa na 20,000 naweza nikakwambia.
Inawezekana, it depends na cause. Labda unaweza ukawa unafanya kitu ambacho mimi ninahisi kinaweza kikagusa jamii kwa namna fulani. I could even do it for free. So inategemea.
Kwa mfano Fiesta?
Kwa mfano Fiesta. Nisemeje, yani kwamba unatakiwa
Shilingi ngapi nianzie shilingi ngapi? Cha kuanzia tu.
Hiyo siwezi kuisemea hivyo kwa sababu sitaki kujilimit. Again, I'm a businesswoman na vile vile ni performer, na naamini kwamba kwa stage yoyote ambayo nitakuwepo, watu wanatambua thamani yangu na wanatambua uwezo wangu na wanatambua thamani yangu again. Kwa hiyo hatuwezi tukashindwana, kila kitu kina maongezi.